قال السؤال الثاني: ما هو القول الراجح في تارك الصلاة، وما مدى صحة قول من يقول ومن لم يكفر تارك الصلاة فقد وقع في الإرجاء شعر أم لا، فهل لهذا القول سلف أم لا؟ Swali la pili, ni ipi kauli yenye nguvu katika hukumu ya mwenye kuacha sala? Ni ipi kauli yenye nguvu katika hukumu ya mwenye kuacha sala, na ni upi usahihi wa maneno anayesema waman lam yukaffir tarika salah, asiyemkufurisha mtu mwenye kuacha sala, faqad waqa'a fil irja sha'ara am la, ameingia katika irja, amejua au hajajua hilo. Fahal li hadha alqawli salafun am la, je, kauli hii ina watu waliopita wameisema kauli hii au si hivyo? Yaqulu Sheikh Rabi hafidhahullah, akijibu swali hili, nahnu la na'taridu ala man yukaffiru tarika salah wala nattahimuhu, sisi hatumpingi anayemkufurisha mwenye kuacha sala wala hatumtuhumu. Nahnu la na'taridu ala man yukaffiru tarika salah, sisi hatumpingi anayemkufurisha mwenye kuacha sala na hatumtuhumu, bal nahtarimuhu, bali tunamuheshimu, wanujilluhu, tunamtukuza, walahu adilla, na huwa ana dalili allati nuqaddiruha, barakallahu fik. Huyu asiyemkufurisha anayemkufurisha tariku sala ana dalili nyingi ambazo sisi tunaziheshimu, barakallahu fik. Walladhina lam yukaffiruhu, na wale ambao hawamkufurishi mwenye kuacha sala, nuqaddiru fiqhahum wa makanatahum wa manzilatahum, pia tunaheshimu ilmu yao na daraja zao. Walahum mutaalliqatun min alqur'ani wassunna, pia wao wana dalili wanazofungamana nazo katika Qur'ani na hadithi. Minha qaulullahi tabaraka wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine. Mtu akifa na huku anamshirikisha Allah, huyu Allah hatamsamehe. Akifa na ushirikina, huyu Allah hamsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Kwa hii ni moja katika dalili za wanaosema kwamba mwenye kuacha sala sio kafiri, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina, na ni katika dhambi hizo tariku sala au tarku sala, kuacha sala ni madhambi makubwa ambapo Allah anaweza akayasamehe kwa anayemtaka. Wa minha ahadithu ukhar, pia katika dalili hizo ni hadithi nyingine nyingi. Wa minha anna al-kufra huna kufrun duna kufrin, katika dalili za wasiomkufurisha mwenye kuacha sala ni kwamba ukafiri hapa ni ukafiri chini ya ukafiri, ina maana ni ukafiri wa vitendo, sio ukafiri wa kiitikadi. Kufrun duna kufrin, ile kwamba hadithi ya Mtume sallam bainana alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuacha sala amekufuru. Sasa hii ni kufurun duna kufrin, sio ukafiri unaomtoa katika Uislamu, ni ukafiri mdogo ambao haumtoi katika Uislamu. Kama qala alayhi salatu wassalam, la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'din, msirudi baada yangu kuwa ninyi ni makafiri, wanapiga baadhi yenu shingo za baadhi nyingine, watu wanauana. Hii pia ni kufrun duna kufrin, sio ukafiri unaomtoa mtu katika Uislamu. Zimekuja hadithi nyingi zinazoonesha hivyo. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ukafiri, ni uasi, na kupigana naye ni ukafiri. Sasa sio ukafiri unaomtoa katika Uislamu, ni kufrun duna kufrin. Wa kama qala Utliqa alkufru ala man yartakibu ba'd alkabair, umeitwa ukafiri pia kwa anayefanya baadhi ya madhambi makubwa. Huo ukafiri huo ambao ni kufrun duna kufrin, kwa mwenye kufanya baadhi ya madhambi makubwa. Wadhalika mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haibi mwizi wakati anapoiba na huku ni mu'min. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini na huku yeye ni mu'min. Wala yantahibu nahbatan yarfa'u an-nasu ilayhi absarahum wa huwa mu'min, wala hapori kitu kinachoporwa ambacho watu wanakiangalia na kuinua macho yao kwenye kitu hicho, mtu hakipori kitu hicho na hali ni mu'min. Pia hadithi ya Mtume, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, na hapa hawezi kuwa mu'min, na hapa hawezi kuwa mu'min, na hapa hawezi kuwa mu'min. Qalu man ya Rasul Allah, nani huyo ya Rasul Allah? Qal alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule mtu ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake. Jirani yake hasalimiki na shari zake, yani anamuudhi jirani mara kwa mara, aidha kwa vitendo au kwa maneno anamuudhi jirani. Huu ndo anamkusudia Mtume kusema wallahi la yumin. Sasa hii si kwamba hayuko katika Uislamu, ashatoka, sio Muislamu tena anayemuudhi jirani, la, bado hii ni kufrun duna kufrin, na ziko hadithi nyingi zinazofahamisha hivyo. Kwa hiyo masala haya ni khilafia. Baadhi ya maulama wanamkufurisha mwenye kuacha sala kwamba ni kafiri, ametoka katika Uislamu, akifa hasaliwi wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu, ni kafiri. Lakini baadhi ya maulama wanasema sio ukafiri wa kiitikadi, huyu bado ana ukafiri wa vitendo wa kuacha sala, bado Uislamu wake upo, kwa sababu anaamini vitu vyote na anaamini kwamba atakwenda kuadhibiwa kwa kuacha sala, anaamini kwamba sala ni madhambi makubwa ukiwacha. Kwa hiyo huyu ana kufurun duna kufrin, sio ukafiri unaomtoa katika Uislamu. Kwa masala ni khilafia. Sheikh anasema hatuwapingi wanaomkufurisha tariku sala, wala hatuwapingi wasiomkufurisha tariku sala. Kila upande una dalili zao katika sunna. Fayambaghi kama taawwala hadhihi alaqwal biittifaqi ikhwanihim alakharin alladhina yukaffirun, aidan yuawwalu au tuawwalu an-nusus alwarida fi kufri tariki as-salati. Hadhihi wijhatu nadharu man la yukaffiru. Kama taawwala au kama tuawwalu hadhihi alaqwal, kama zinavyofanywa ta'wil kauli hizi na hadithi hizi, biittifaqi ikhwanihim alakharin alladhina yukaffirun, kwa itifaki ya ndugu zao ambao wanamkufurisha tariku sala. Aidan tuawwalu an-nusus alwarida fi kufri tariki sala, vile vile hufanyiwa taawili hizi nasi za hadithi zilizokuja katika kumkufurisha huyo mwenye kuacha sala. Hadhihi wujhatu nadhari man la yukaffiru, huu ndio mtizamo wa asiyemkufurisha tariku sala. Wa minhum Shafi'i, katika hawa wasiomkufurisha tariku sala ni Imamu Shafi'i. Wa minhum Malikun, na katika hao ni Imamu Malik. Wa minhum Abu Hanifa, katika hao ni Imamu Abu Hanifa. Wa minhum adadun kabirun min atba'i haula, na ni katika hao idadi kubwa katika wafuasi wa hawa. Thumma qala wa min salafihim la yukaffiruna tarika as-salah binaan ala hadhihi al-a'imma, na ni katika salafu wao wasiomkufurisha tariku salah. Hao wote ni katika salafu wao. Wa min salafihim la yukaffiruna tarika as-salah binaan ala hadhihi al-adilla allati tarajjaha fiha indahum, kwa kuzingatia dalili hizi ambazo kwao zina nguvu. Dalili hizi kwao zina nguvu za kwamba asiyeswali tariku sala bado ana Uislamu. Naam, imani yake imepungua, Imani yake imepungua na atakwenda kuadhibiwa kwa kuacha sala, lakini hawamkufurishi moja kwa moja, sababu anamwamini Allah, anamwamini Mtume, anaamini kwamba kuna pepo, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, kuna kulipwa, kuna pepo, kuna moto. Sasa huyu hawi ni kafiri moja kwa moja kama ukafiri wa John na James sijui na nani. Yani adama takfiri tariki sala, anakusudia kutomkufurisha mwenye kuacha sala. Wa hum min a'immati alislam wa min a'immati ahli sunna, hao ni katika viongozi wa Uislamu, ni katika viongozi wa ahli sunna, hao wasiomkufurisha tariku sala. Wa min al-a'immati al-mu'asirin al-Sheikh al-Albani rahimahullah. Sheikh Albani pia hamkufurishi mwenye kuacha sala, asema ana ukafiri wa vitendo lakini hana ukafiri wa itikadi, ambapo ukafiri wa itikadi ndio unaomtoa mtu kabisa katika Uislamu akiitakidi kwamba sala si wajibu. Sasa huyu sasa ni ukafiri wa kiitikadi. Qala wa man yaqulu hadha alqawla fa innahu waqa'a fil irja alladhi la yukaffiru tarika as-salah shaa am aba, hadha ghalat. Anayesema kauli hii kwamba hamkufurishi mwenye kuacha sala, kwamba ameingia katika irja. Irja ni ipi? Ni ile kuamini kwamba imani peke yake inatosha, kuitakidi kwamba imani peke yake inatosha, hakuna haja kusali, hakuna haja kufunga, hakuna haja kufanya amali yoyote njema. Hii ndiyo irja. Sasa anayesema kwamba asiyemkufurisha mwenye kuacha sala huyu ni murji, ameingia katika irja, kauli hii ni ya makosa. Wa kalamun fihi mujazafa ni maneno ambayo yana mujazafa, yana ubaya, maneno yasiyofikiriwa na watu. Watu wanasema maneno bila kufikiria, ndiyo mujazafa. Wa ghuluwun wa inhirafun an manhaji ahli sunnati wal jamaa, kusema kwamba wasiomkufurisha tariku sala kwamba wanaingia katika irja, wana ghulu, kupetuka mpaka na kupotoka na njia ya ahli sunnati wal jamaa. Sio njia ya ahli sunna wal jamaa kuwasema hawa maulamaa wakubwa kwamba eti ni murji'a kwa sababu hawamkufurishi mwenye kuacha swala. Ni kauli ya makosa. Naam, katika mlango wa tahwif, katika mlango wa tahdhir, mtu anapotoa khutba mbele ya khutbatul jumaa, watu wamekaa, atoe kauli hiyo ya kwamba asiye swali ni kafiri, tahdhir, kwa ajili ya tahdhir, lakini sio kwamba ni kufuru moja kwa moja. Anasema kufuru ni kafiri asiye swali, ni ile ile kufuru duna kufri. Qala fa inna idha qulna hadha fi unasin muasirin fahiya tatanawalu min babi aula alawwalin liannahum hum sannaw hadhihi sunna Malik والشافعي وأحمد في قول له، بل حتى إن ابن بطة وابن قدامة ينكرون أن الإمام أحمد يقول بكفر تارك الصلاة، وكثير من الشافعية إلا من ندر. Asema tukisema hivi kwa watu wa sasa, hao waliopo sasa, fa innaha tatanawalu min babi aula alawwalin, hukusanya kwa upande wa aula zaidi wale wa mwanzo as-salaf, liannahum hum sannau hadhihi sunna, wao ndio walioweka sunna hii, alimamu Malik, alimamu Shafi, alimamu Ahmad katika moja ya kauli zake. Bali hata inna ibn Batta wa ibn Qudama yunkiruna, wanakanusha kwamba alimamu Ahmad anasema kauli hii ya kumkufurisha mwenye kuacha sala. Wanakana Ibn Batta na Ibn Qudama wanakataa kwamba Imamu Ahmad anamkufurisha mwenye kuacha sala. Wanasema hapana, hamkufurishi mwenye kuacha sala pia ni Imamu Ahmad. Wa kathiru min ash-Shafi'iyya, na wengi katika wafuasi wa Imam Shafi, illa man nadar, isipokuwa wachache. Al-Malikiyya wal-Ahnaf wa fihim ulama fuhul, Al-Hanabila fihim ulama fuhul ma yaquluna bikufri tariki sala. Al-Ahnaf Katika wao kuna maulamaa madume katika ilmu. Hanabila hivyo hivyo kuna maulamaa ambao ni fuhul madume katika ilmu, hawasemi, hawamkufurishi mwenye kuacha sala. Hal naqulu haulai kulluhum murji'a? Tunasema hawa wote ni murji'a hawa kwa vile hawamkufurishi tariku sala, au waqa'u fil irja, wameingia katika irja. Hadha min aljahl bi usuli ahli sunnati wal jamaa, hii ni katika ujinga wa kutojua misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Wa min aljur'ati allati tastakhifu ba'd an-nas, na ni katika jura ambayo inadharau baadhi ya watu. Nasalullah alafia. Ni katika jura ambayo inasababisha kudharau baadhi ya watu, na hao ni hawa salaf, kina Alimamu Shafi'i, Alimamu Malik, Alimamu Ahmad, Alimamu Abu Hanifa. Kwa hiyo sio sawa kusema wasiomkufurisha mwenye kuacha sala hawa ni murjia, sio sawa kauli hiyo, wana dalili zao nao nyingi. Kwa hiyo masala haya ni khilafia, masala haya ni khilafia, na kila upande una dalili. Kwa mtu akiulizwa aseme hivyo ni masala khilafia, lakini nasema katika upande wa tahdhir, mtu akiwa anatoa hutuba mbele za watu aseme kauli hii ya kufru tariki sala, kumkufurisha mwenye kuacha sala, lakini akikusudia moyoni ni kufrun duna kufrin. Asiseme mbele za watu kwamba sio kafiri akatoa dalili hizi. La, kuna watu pale sasa wengine akili zao ndogo wataona kumbe kuswali tunaweza tukaacha, kumbe hutoki katika dini. Katika makamu tahdhir, kauli hii uiseme hii kwamba asiye swali ni kafiri, utoe dalili, unaona. Lakini ukikusudia kwamba ni kufrun duna kufrin, lakini kuacha ukashika kauli moja peke yake kwamba ni kafiri, haswaliwi, akifa mwenye kuacha swala hazikwi katika makaburi ya Waislamu, kushika kauli moja hiyo sivyo pia. Tabuhani aimmatul Islam wanaosema.